Tarehe 23 Mei ikiwa ni siku ya kimataifa ya kutokomeza fistula duniani, mganga mkuu wa jeshi la magereza, kamishna msaidizi wa magereza Sylvester Maige Shija akitoa maelezo kuhusu ugonjwa huo, amesema jeshi la magereza kikiwa ni chombo muhimu cha serikali katika kuwapokea na kuwahifadhi wafungwa na mahabusu, limejipanga na linao utaratibu mzuri wa kuhakikisha fistula haileti madhara endapo ikigundulika kuna mtu aliyeletwa gerezani akiwa na changamoto hiyo.
Fistula ni ugonjwa ambao sio wa kuambukiza wala sio wa kulogwa, kwa hiyo kusiwe na imani ambayo ni potofu. Fistula inatokana na matatizo ya uzazi, aidha mtoto anaweza akawa mkubwa kuliko nyonga au kukawa na matatizo mengine wanaita dry labor, ambayo kunakuwa na maji maji ambayo yanarahisisha mtoto aweze kupita, yanakuwa ni machache, au prolonged labor, uzazi ambao unachukua muda mrefu ambao unaweza ukasababisha sehemu ya siri ya mwanamke ikasagika, kukawa na mawasiliano kati ya sehemu ya haja kubwa na ya kike, ambapo unaweza ukakuta aidha mkojo ukawa unapita au haja kubwa inapita kwenye sehemu ya siri ya mwanamke, na adha ambayo atakuwa anaipata kwa kweli, anakuwa na harufu inatoka, harufu sio nzuri. Kwa hiyo unakuta mwenyewe anajinyanyapaa, hawezi akawa na furaha tena kutoka kwa wenzake kushiriki masuala ya kijamii ya uzalishaji, kwa sababu anajiona hayuko sawa. Kwa upande wa kwetu magerezani, nitoe wito kwa maafisa na askari, kwa sababu tuna wateja wetu ambao ni wafungwa na mahabusu, wanaingia wakiwa na tatizo hilo, mahabusu au wafungwa, au wengine wafungwa au mahabusu waliingia wakiwa wajawazito. Baada ya kufika muda wa kujifungua, basi wanakumbana na hilo tatizo, na hilo tatizo linaweza likasababishwa kuanzia mwanzoni, labda kliniki hakuhudhuria. Inatakiwa mama mjamzito anapoanza ujauzito apelekwe kliniki ili waweze kujua wataalamu waone kwamba anaweza akajifungua kwenye zahanati au kituo cha afya au hospitalini, kwa maana kwamba ule uwiano wa nyonga na kiumbe alichokibeba ambacho anatarajia kukitoa kinaweza kikapita bila matatizo, au akafanyiwa upasuaji wa kutoa mtoto. Kwa hiyo na inapotokea huwa wanapelekwa nani, wanapata rufaa mara moja kupelekwa sehemu ambayo wanaweza kwenda kufanyiwa repair. Kwa mfano mwezi wa 4 tulikuwa na mgonjwa mmoja alitokea Masasi mahabusu, kwa hiyo alipewa referral kwenda CCBRT.
Na kwa upande wa maafisa, askari pamoja na familia zao, mganga mkuu wa jeshi amesema.
Kwa upande wa maafisa na askari pamoja na familia zao, kama nilivyosema mwanzo, huu ugonjwa sio wa kulogwa wala sio wa kuambukizwa wala sio nini, isipokuwa tu wawe makini kwenye kliniki, kuhudhuria kliniki ili wataalamu waweze kuwajulisha kwamba kwanza kuzuia kwamba aweze aende akajifungulie, kama mama anaonekana nyonga yake labda imebana, akajifungulie sehemu kubwa ambayo anaweza akafanyiwa upasuaji badala ya mtoto kupita kwenye njia ya kawaida aweze kufanyiwa upasuaji. Na kama bahati mbaya likitokea hilo tatizo, wasijifiche ndani majumbani au kuwanyanyapaa, wawapeleke kwa wataalamu ili hatua za kupelekwa sehemu kubwa, sehemu za hospitali kubwa kwenda kutibiwa waweze kufanya hivyo, kwa sababu fistula inatibika.
Je, kwa upande wao maafisa na askari magereza wanaelewa nini kuhusu fistula?
Naitwa ASP Oliver Joseph Kilambo, niko makao makuu ya magereza Dodoma, ofisi ya mafao. Ugonjwa wa fistula kwa kifupi ninavyoelewa mimi unasababishwa na uchungu mkali ambao unampata mwanamke wakati wa kujifungua. Hali ile inapelekea ile njia ambayo inatenganisha sehemu ya mfuko wa uzazi na haja kubwa kuchanika. Kwa mama akishajifungua pale anakuwa haja kubwa na haja ndogo vinatoka kwa pamoja. Sasa tatizo ile mara nyingi wanawake wengi wakilipata huwa wanasikia aibu na kulificha na kutokuwa wazi, wanaamua kukaa nyumbani tu kimya kwa sababu ya ile aibu. Sasa ninachoshauri wanawake wenzangu, ukipata tatizo kama hilo basi tuwe wazi, twende vituo vya afya tuweze kutibiwa. Ni ugonjwa ambao unatibika sana na unarudi katika hali yako ya kawaida na unafurahia ndoa yako.
Naitwa mkaguzi msaidizi Maele Omari Saidi, makao makuu ya magereza Dodoma. Ugonjwa wa fistula ni ugonjwa unaosababishwa na mwanamke pale anapojifungua na mara nyingi husababishwa na uzembe wakati wa kujifungua. Dalili za ugonjwa wa fistula ni mwanamke kutokwa na mkojo pasipo kujitambua.
Naitwa Sajenti Halima Habibu Chande, niko makao makuu kitengo cha mafao. Ninavyofahamu mimi kuhusu ugonjwa wa fistula, ni ugonjwa ambao unawapata wamama kipindi ambapo wanatoka kujifungua. Ni ugonjwa ambao unamfanya mwanamke anakosa kujiamini, mwanamke anakosa amani. Ninachotaka ni kuwapa wito wa kina mama waweze kujitokeza, watoke kwa ajili ya kupata matibabu.
Mganga mkuu wa jeshi amehitimisha kwa kumwomba Rais wa Tanzania aendelee kuliunga mkono jeshi katika swala zima la ujenzi wa miundombinu ya hospitali, huku akimwomba mkuu wa jeshi kuendelea na moyo alionao wa kuwajali wagonjwa.
Nitoe ombi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuendelea kutuunga mkono katika shughuli zetu za ujenzi wa hospitali zetu. Tuna hospitali mbili ambazo tunazijenga ambazo ni kubwa. Moja iko Ukonga na imeshaanza kazi, na nyingine tunajenga hapa Dodoma. Nasema niendelee kutoa ombi kwa sababu tayari alishaanza kutusapoti. Zile hospitali ni kubwa, na kwa nguvu yetu sisi peke yetu hatuwezi tukamaliza, lakini Mheshimiwa Rais amelitambua hilo na ameonyesha upendo wa hali ya juu alipofanya ziara yake hivi karibuni. Alitoa mifuko 1000 kwa ujenzi wa hospitali yetu ambayo tunaijenga hapa Dodoma. Kwa kweli ni msaada mkubwa sana. Mifuko 1000 ni mifuko mingi na inagharimu hela nyingi, lakini kwa kuliona hilo mheshimiwa alitoa hiyo, na hiyo ametupa moyo. Nadhani tukienda kumuomba tena anaweza akatuongezea, kwa sababu katika kushukuru kwetu, unajua kushukuru ni kuomba tena. Kwa mchango huu aliotupatia tunashukuru sana, na tunaomba tena tunapotindikiwa kwamba hapa tumekwama, tunatakiwa tufanye moja mbili tatu, tutamwendea tena ili aweze kutuongezea nguvu tuweze kutengeneza hospitali ambazo kwa kweli zitakuwa na standard, kwa sababu kawaida hospitali za majeshi ndio huwa hospitali ambazo zinatakiwa ziwe imara. Hata viongozi wanatakiwa kutibiwa kwenye hospitali za majeshi.
Siku ya kimataifa ya kutokomeza fistula huadhimishwa tarehe 25 Mei ya kila mwaka, na kauli mbiu ya mwaka huu ni kufuatilia fistula kubadilisha maisha, kwani ugonjwa huo unatibika. Ni mimi mtayarishaji na msimuliaji wako Javius Kaijage Byarushengo kutoka chumba cha habari magereza makao makuu iliyoko Msalato jijini Dodoma, nikikuaga hadi wakati mwingine, kwa elini.